Nimeona huyu gavana wa Nyeri anaitwa Kahiga Mutahi, gavana wa Nyeri County Kahiga Mutahi. Tumeona ile matamshi ambayo ametoa, matamshi ya kuhuzunisha. Kenya is shocked, people are shocked. Hadi wafuasi wa Raila tuko in shock na matamshi ya gavana Kahiga Mutahi, matamshi ambayo ametoa akiwa kwa mkutano kule Nyeri, akasema kwamba akasherekea kifo ya Raila Amolo Odinga, akasherekea kifo ya Raila Amolo Odinga, akasema ati ni vizuri Mungu amechukua Raila, sijui ni Mungu gani yeye anaomba, ati ni vizuri Mungu amechukua Raila kwa sababu maendeleo ilikuwa inaenda kwa Wajaluo na Waluhya. Very unfortunate comments coming from a leader at the level of a governor. Very unfortunate, very sad utterances ambazo huyu governor ametoa, Governor Kahiga Mutahi, huyu ambaye anakuanga na meno inakaa kama ya mbuzi. Ukimwangalia mdomo inakuanga inakaa kama ya mbuzi. Mungu alimpatia mdomo ya mbuzi. Anatamka matamshi, anatuonyesha ile chuki walikuwa nayo na Raila. Yaani ile chuki hao watu walikuwa nayo na Raila ni chuki ya kushangaza. Yaani walitusi Raila kama bado ako hai. Wamemtusi kama bado ako hai. Akiwa mgonjwa wakachekelea Raila, wakamcheka, wakachekelea Raila, wakamcheka sana. Raila ndio huyo ameondoka, ameaga, ako kaburini, bado wanamtusi. Yaani hiyo ni chuki kiasi gani? Huyu Kahiga Mutahi ni chuki kiasi gani? Raila alikula nini yake? Raila alikula nini ya Kahiga Mutahi? Huyu Raila mmoja huyu, wakati siasa ilikuwa ngumu sana, Raila hangeweza kuingia Mlima Kenya. Raila aka risk, akaenda mpaka kwa matanga ya ndugu ya Rigathi Gachagua, former governor wa Nyeri, Nderitu Gachagua. Raila aka risk wakati wa Raila walikuwa wanapingana na Uhuru kabisa, wakiwa maadui na Uhuru. Raila hangeweza kuingia Mlima Kenya, but Raila akafanya bidii mpaka akaenda kwa matanga ya Nderitu Gachagua ambaye ni ndugu ya Rigathi Gachagua. Raila akaweka tofauti za kisiasa kando, akaenda kuomboleza Nderitu Gachagua, ndugu ya Rigathi Gachagua. Hadi hatujaona hata Rigathi Gachagua hata ametuma condolence message. Rigathi Gachagua hatukumuona hata Karen, ameenda tu kuambia Mama Ida pole. Rigathi Gachagua hatukumuona Nyayo Stadium. Rigathi Gachagua hajaonekana Bondo. Rigathi Gachagua hajaonekana Lee Funeral. Rigathi Gachagua hajaonekana bunge mahali mwili iliwekwa. Kama alikuwa anahofia usalama wake, hapa bunge kulikuwa na security ya kutosha, angeenda tu aseme pole. Yaani hao watu wako na machungu aina gani? Wako na chuki aina gani? Hiyo ni chuki aina gani? Mutahi Kahiga, hiyo matamshi ambayo ametoa ni matamshi ya uchungu, wakati nchi bado inaomboleza, wakati wafuasi wa Raila bado wanasikia uchungu ya kifo yake, alafu Mutahi Kahiga anatoa video akisherekea kifo ya Raila Amolo Odinga. Ni huzuni sana, ni huzuni kwa hii nchi. Na huyu Rigathi Gachagua anapanda chuki, ile chuki ambayo ilikuweko na chuki ambayo imekuwa ikidumu, anaendelea kuongeza hiyo chuki katika makabila, zaidi zaidi chuki kati ya Wajaluo na Wakikuyu. Hiyo ndio kitu ambayo anajaribu kufanya, na sijui anapanda hii chuki kwa manufaa gani. Sijui anapanda hii chuki ndio abenefit nini kutoka kwa hii chuki. Na huyu Mutahi Kahiga mimi nashindwa, yeye ako pande ya serikali ama ako pande ya opposition? Kwa sababu kama uko pande ya opposition huwezi kosanisha Wajaluo na Wakikuyu sahi. Huwezi kosanisha Wajaluo na Wakikuyu kama uko pande ya opposition. Kama uko pande ya opposition, kukosanisha, kutoa matamshi kama hiyo, it is like giving Ruto a machine gun To finish the opposition. Mutahi Kahiga has given Ruto a machine gun, a machine gun to finish the opposition. And I doubt whether Mutahi Kahiga, I really doubt, I strongly doubt whether Mutahi Kahiga is working for the is in the opposition. I suspect he must be working for Ruto. I'm very much suspecting that he must be working for Ruto. He must be working for Ruto. Because we have to ask ourselves a question. If leo Wakikuyu na Wajaluo wakizozana, who benefits? That is the question we must ask ourselves. Who benefits? Nani ana benefit? Na hii mambo ya tena hizi drama zote za Mutahi Kahiga kutoa matamshi kama hii saa hii, wakati wa Kenya wanaongea kuhusu zile bills, kwa sababu kuna bills ambazo Ruto alitime wakati Raila ameaga, Ruto akatime wa Kenya wakiwa wamepotezea akili yao kwa matanga ya Raila, Ruto akasign bills zingine za ukoloni haraka haraka akazisign. Cyber Crimes Act akasign ingine, Land Amendment Act akasign bills 8. Kama hiyo cyber crime ni bili ambayo ni hatari, bili ambayo ni hatari katika maisha ya Kenya, bili ambayo inaturudisha enzi za nyuma kabisa. Ruto akasaini. Wakati wa Kenya bado wanadiscuss hizo bills, ndio mambo ya Mutahi Kahiga imeingilia. So I'm seeing this drama as a distraction, a strategy to divert our attention from these bills ambazo Ruto amesign. Wanataka to discuss Mutahi Kahiga, tuache kudiscuss hizo bills. They want us to discuss Mutahi Kahiga. This is a psychological game. It is a psychological strategy to divert the attention of Kenyans from the bills, the punitive bills that Ruto has signed, to divert our attention from those bills so that we discuss mundane issues like Mutahi Kahiga. Na mimi nataka kuambia Wakenya, do not be distracted. Your attention should not be divided, be diverted. Hizo bills ambazo Ruto amesign, they are dangerous bills. We must fight those bills. We must fight them in the courts. We must fight them on the streets. We must make sure that those bills do not see the light of the day. Kwa sababu hii bill ya cyber crime kama itapitishwa ati spreading harmful content, harmful to who? Harmful to who? You cannot amend Article 33 of our Constitution using a bill of Parliament. Article 33 of our Constitution is freedom of expression. You cannot amend it using a bill in Parliament. Article 33, to amend it, you have to take it to a referendum. Kama Ruto anataka kuamend hiyo Article 33 of our Constitution and ambayo ni freedom of expression, apeleke kwa referendum. Otherwise, it is unconstitutional, it is null and void. Kuna bill ingine tena, hiyo act ingine ambayo amesign, Land Amendment Act 2024, ambayo ni mbaya, itabadilisha, itachange ownership of land in this country so that freehold land ikuwe converted to leasehold land. Hiyo shamba yetu ambayo tumekaanga tukijua ni yetu ya familia, miaka nenda miaka rudi, ati sasa ikuwe lease ya 99 years na tuwe tunalipa land rate kila mwaka. Shamba yetu ambayo tumekaa tukijua ni yetu, ancestral land, sasa ibadilishwe ikuwe converted from freehold to leasehold, tuwe tunalipa land rate. Ikiisha 99 years, either tunyang'anywe ama to renew lease. Hizo ni bills ambazo inafaa tuongee na tuzikatae, tukatae kukuwa diverted our attention kutoka kwa hizo bills kudiscuss vitu kama akina Kahiga Mutahi and so on. Na mimi naambia County Assembly ya Nyeri, nikimalizia, County Assembly ya Nyeri na watu wa mlima kwa ujumla, hii matamshi ambayo Mutahi Kahiga ametoa ni ya kukosanisha nyinyi na makabila ingine na kulete chuki kati ya nyinyi na makabila ingine. Kwa hivyo ile kitu inafaa mfanye, watu wa Mlima Kenya, County Assembly ya Nyeri, ile kitu inafaa mfanye mara moja, immediately, Ni kuimpeach Mutahi Kahiga kwa sababu ameviolate section 12 and section 2 of the National Integration and Cohesion Commission, na ameviolate katiba ya Kenya kwa kuleta chuki, for fueling hatred. He must be impeached. County Assembly ya Nyeri na mlima kwa jumla, kama mnataka kucement relationship yenu na jamii zingine hapa Kenya, kama mnataka kucement your relationship with other communities, you must immediately impeach Mutahi Kahiga, that governor. You must impeach him immediately. Na Council of Governors inafaa mara moja wamuondoe kama vice chairman wa Council of Governors. Na neno la mwisho kabisa nataka kuambia United Opposition. United Opposition, kama Mutahi Kahiga, hii mambo Mutahi Kahiga ameongea ili Wakenya wajue kwamba sio mambo ya United Opposition. Lazima tunataka tuone Stephen Kalonzo Musyoka na wale wengine akina Matiang'i na akina nani wajitokeze, waongee, watoe press ya kulani hiyo matamshi na wajitenge kabisa na Mutahi Kahiga. Hata hafai akuwe pande ya United Opposition, inafaa kuwe banned, asiungane na pande ya United Opposition, wasimkubali pande ya United Opposition kwa sababu ni mtu mbaya, ni mtu wa kupanda chuki, ni mtu wa kupiganisha watu, mtu wa kuspread hate. Asanteni na Mungu awabariki.